Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Oh yes sir, mambo vipi? Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita SOKOLO Sokolo Brown the CO kutoka Bin Online TV bana. Kama kawaida niko hapa kukusanua issue zote ambazo hujazisanukia, lakini leo this time nakusanua kuhusiana na issue nzima ya sports bana, au sio? Tunafahamu kwamba club ya Simba Sports Club imeweza kufanikiwa kutinga kwenye hatua ya mtoano kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kutokana na timu hiyo kutinga katika hatua ya mtoano, yani zile knockout stage, ni kwamba CAF wenyewe wameamua kwamba mechi ambayo itapigwa kwa Mkapa tarehe 17 mwezi huu hapa wa 4 itatumia VAR, na hii imekuja baada ya kuona baadhi ya matukio ambayo yamefanyika kwenye group stage, lakini pia baadhi ya timu mbalimbali zimeweza kupeleka malalamiko yao kwamba kuna baadhi ya vitendo ambavyo wanafanyiwa wakiwa ugenini vinaonekana si vya kiungwana, hivyo CAF kwa kuliangalia hilo kwa jicho la pili wakaamua kusema kwamba michezo yote ya knockout itaweza kuchezwa na video referee assistance, yani VAR. Hii inakuwa ni klabu ya kwanza kwa Tanzania kutumia VAR. Nadhani VAR tumeweza kuiona kwa timu za wenzetu, tumeweza kuiona kwenye ligi za wenzetu kwa barani Ulaya inatumika, lakini pia tumeweza kuishuhudia kwenye kombe la mataifa ya Afrika pa AFCON, lakini pia tumeweza kuishuhudia kwenye klabu bingwa barani Afrika. So hii ni mara ya kwanza kwa VAR kutumika nchini kwetu Tanzania, na klabu ya kwanza inakuwa ni Simba kutumia video referee assistance bana. Sasa moja kati ya vitu ambavyo huwa nakutana navyo ni kwamba ni kuhusiana na mchezaji wa timu hiyo Clatous Chota Chama kwamba huenda angecheza kwenye hatua hizi za mtoano, lakini issue ambayo iliyopo ni kwamba hataweza kucheza kwa sababu tayari alikuwa registered ama amesajiliwa kama mchezaji wa RS Berkane ambayo ilikuja hapa hapa Tanzania pia kucheza dhidi ya Simba. Hivyo kutokana na kanuni za mashindano haya ya CAF Confederation Cup, yani kombe la shirikisho la Afrika, hataweza kucheza kutokana na kanuni ambazo zimewekwa na wao wenyewe CAF. Na hii imekuwa si kwa Tanzania peke yake ama si kwa Afrika peke yake. Mchezaji anapotoka kutumikia mashindano fulani kisha katikati ya mashindano hayo dirisha la usajili kafunguliwa, then akasajiliwa na timu nyingine, hataruhusiwa tena kushiriki mashindano yale akiwa na timu yake mpya, hata kama inaweza kukwenda na kuweza kufika hatua ya fainali. Hivyo kwa Clatous Chota Chama hataweza kucheza mashindano hayo kwa sababu tayari ameisha kuwa mchezaji wa RS Berkane ambayo iliweza kushiriki pia mashindano hayo na yenyewe pia imeweza kutinga hatua ya knockout, yani zile hatua ya mtoano. Lakini pia tunafahamu kwamba Simba inakuja kucheza na klabu ya Orlando Pirates sasa kutoka kule nchini South Africa, na tunafahamu kwamba hiyo club ni klabu ambayo aliwahi kuchezea Bernard Morrison, na Bernard Morrison bado tunavyosikia ni kwamba hana ruhusa ya kwenda kuingia South Africa, yani aliwekewa no permit ya kuingia kule South Africa. Hatujajua alifanya nini wakati anacheza huko, ni habari ambazo zimesambaa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na ndivyo jinsi ilivyo kwamba Bernard Morrison hawezi kuruhusiwa kuingia South Africa kwa sababu pia CEO wa klabu hiyo ya Simba Barbara Gonzalez aliweza kuthibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kama sijakosea, aliweza kuthibitisha kwamba bwana Bernard Morrison mchezaji wao atacheza mechi ya Dar es Salaam hapa kwa Mkapa, lakini ile ya kule South Africa ya marudiano hataweza kucheza kwa sababu ambayo yeye mwenyewe hakutaka kuitaja, lakini alisema kwamba Bernard Morrison amewekewa no permit ya kuweza kuingia South Africa. So unaona Simba wakifanya vizuri kwa Mkapa kwa sababu wameshafanya hivyo kwa baadhi ya mechi na kwa baadhi ya timu kubwa wameshazifunga hapo kwa Mkapa. Nadhani hii itakuwa ni chance nzuri sana kwa Simba kuweza kuqualify kwenye hatua ya nusu fainali kama itaweza kutumia uwanja wa nyumbani vizuri. Tunafahamu ubora wa Orlando Pirates ni timu ambayo ukitazama kwa mchezaji mmoja mmoja quality zao na uzoefu wa mashindano haya unakuja kugundua kwamba kwa klabu kama ya Simba bado wachezaji wake hawawezi kufikia quality ambazo za wachezaji wa Orlando Pirates. Hivyo kama Simba watafanya vizuri mechi ya kwanza na kuweza kupata goli nyingi kadri ambavyo wanaweza, kama wataweza kutengeneza nafasi nyingi na kuweza kuzitumia zikawapa matunda ya kupata magoli mengi, wanaweza qualify kwa sababu wataweza kuwafanya Orlando Pirates mechi ya pili kuwa na Mlima mkubwa sana wa kuupanda wa magoli, na hiyo inaweza ikawasaidia kuweza kuqualify. Tusubiri nini ambacho kitaweza kutokea kwenye mechi hii hapo ambayo itapigwa April 17 mwaka huu hapa, na tuweze kuona kwamba je, Simba anaweza kuqualify ama la. Nini maoni yako? Tuandikie hapo kwenye comment chini kuweza kutuambia kwamba Simba je, anaweza qualify kupita hatua hii na kwenda kwenye hatua inayofuata. Sisi hatuna hiana, tutayasoma, lakini pia usiache kusubscribe channel yetu kwa kama bado hujaweka alama ya kengele wazi, basi fanya hivyo this time, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kuvipata kupitia channel hii hapa. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CEO kutoka Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.